We Emmanuel Ezekiel, koma kama ulivyokoma kinembe cha mama yako kumsema Cecilia Saleko. Koma, umkome, umkome kama ulivyokoma kinembe cha mama yako. Koma. Wewe ambapo ni kichaa unasema Cecilia Saleko kwamba alitengeneza magrupu kwa ajili ya serikali kitu gani? Ngoja nikwambie, serikali ina mauaji. Samia ameua, anateka, tunasema ukweli. Samia ni kilanga na mapolisi wake ni wauaji na ni watekaji. Achana kupambana na huyu dada. Huyu dada hana magrupu yoyote, au kwa sababu umenyimwa udiwani. Angalia ulivyokuwa kichaa. Ulivyokuwa kichaa, umeshinda kumweka hata mama yako kwenye kifua, kwenye mlango wako nyumbani. Angalia nyumbani palivyokuwa pachafu, mbwa wewe kabisa. Unamweka Samia mlangoni. Huyu msenge huyu hapa. Kamweka Samia kifuani, mama yake mzazi kashakufa. Huyu hapo msenge huyu hapa.
Kaka, hujatoka msikitini?
Huyu hapo msenge huyu.
Kaka, nakusubiri mpaka saizi kaka, mchana usaizi.
Umeona? Yaani ni nani? Ni nini? Ni comedy. Comedy, comedy, comedy. Huyo Emmanuel Ezekiel ni comedy. Acha upumbavu wako kumtishia maisha Cecilia Saleko. Huyu dada anapigania taifa, amejitoa na ana uchungu na taifa lake. Wewe una uchungu gani na taifa lako wewe Emmanuel Ezekiel? Wewe msenge baridi wewe. Huyu hapa. Facebook kamposti alivyokuwa mpuuzi. Unajua ndivyoandika. Wanted. Cecilia Saleko. Umkome umkomanzike. Kwanza ulipokuwa kichaa, mara ngapi ulikuwa unamtaka Cecilia? Wewe Emmanuel Ezekiel umemtaka Cecilia mara kibao, alikwambia no. Ulimtakaga mara ngapi akakukataa? Ndio hasira za kukataliwa? Ai jamani, koma kama ulivyokoma kundu la kutotolewa malinda, msenge wewe. Emmanuel Ezekiel. Koma kama ulivyokoma kinembe cha mamako kilichotepeta. Mbwa kabisa, hanisi usiye dina. Huyu dada hajawahi kuwa na magrupu kwamba ameendesha magrupu ya kuinani serikali. Hata kama angeweka magrupu inakuhusu nini? Eti tarehe 29 tuna uhakika aweka magrupu ya kwenda si kufanya vitu gani? Hajawahi kuweka magrupu yoyote. Tarehe 29 Cecilia alikwenda, alitoka barabarani kupinga mauaji na utekaji peke yake. Alitoka kupinga mauaji na utekaji unaofanywa nchini, na alitoka kwa moyo wake safi kabisa, anapigania taifa. Leo nakuja kuandika vitu vya kipumbavu kwamba ameandika hivi: katika uchunguzi wetu umebaini mambo yafuatayo. Cecilia Saleko ni moja ya wanawake hatari sana na tishio katika jamii. Huo ni uongo. Wewe ndio tishio Emmanuel Ezekiel, wewe ndio tishio, hufai na upigwe. Watu wangu, naombeni mfanye utaratibu, mpajue kwa huyu msenge, mtembelee nyumbani kwake na familia yake. Cha kwanza hicho, na mimi cha kwanza hicho nakitoa. Huyu ameandika cha kwanza, tumebaini kwa uchunguzi, kwa kuchunguza akaunti yake na kujiridhisha pasipo shaka kuwa akaunti yake imeundwa mahususi kwa ajili ya kuchafua watu, kuharibu utu wa watu, kutukana watu kama viongozi wa serikali. Viongozi mavi gani hao unaosema au kabisa? Viongozi mavi kabisa, eti akiwemo mheshimiwa muuaji Samia Suluhu Hassan. Ni muuaji, umesema kabisa ukweli kabisa Mr. Ezekiel kwamba Samia Suluhu Hassan ni muuaji. Safi kabisa. Ehe, hapo nimekupongeza. Emmanuel Ezekiel kasema kabisa kwamba Samia Suluhu ni muuaji. Hapo safi kabisa. Huyu msenge huyu hapa. Yaani tuseme ni kama vile nani? Ni comedy huyu hapo. Yaani ni comedy kabisa. Kwa hiyo nataka kupelekwa mjini, mimi nakupeleka mjini kabisa vizuri kabisa.
Umkome, ukomanzike kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako wewe Emmanuel. Emmanuel Ezekiel. Koma kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Naona ni kama umejibu komenti yangu niliyoposti. Ulioposti hapo nilikujibu, naona umekuja kujibu. Ngoja nijue somo umejibu vipi. Akamposti tena. Naona akuona ilitosha. Alimpost tena nani? Cecilia. Aliandika huyu dada ni dada hatari sana. Ni hatari kwa sababu anapigania taifa. Lazima tuwatoe watu hatari ambao wamejiweka madarakani. For real, for sure. Lazima tuwatoe madarakani. That is what it is. Ngoja nione umsenge kaandikaje. Kaja kujibuje kwenye hii post aliyemposti Cecilia. Yaani hapo umebamazwa, watu wote wamekuchamba, wamekupa matusi, wamekupa vya hatari. Shetani kabisa we, choko usiyekuwa na kichwa wala miguu. Kumbe unavaga magauni. Kenge kabisa. Huna hata cha kusema. Huyu bwege mpaka Satiba ameshamwonea huyu kenge wa kijani anajiita mtu. Simu ina. Ndugu wa Tanganyika, kama nilivyokuwa nimewaambia kuhusu Polepole, wakati alipigwa na Sumai, wakati alipigwa na Sumai alipelekwa hospitali, nikataja hospitali. Baada ya kutaja hospitali, walimtoa hospitali wakampeleka kwenye jumba la Paul Makonda, liko hapo Kigamboni. Jumba la Paul Makonda ba ameweka pale, kuna watekaji kibao amewaweka pale. Kuna Watanganyika wengi sana wameweka pale. Wengine wakifaga na kutupaga baharini. Lakini sasa tushukuru Mungu, sasa hivi Polepole anaendelea vizuri, amepona. Na kesho Polepole anarudishwa wapi? Anarudishwa jeshini. Kwa nini walipomtoa hospitali kupeleka moja kwa moja jeshini? Kwa sababu wale wakaguzi wa East West na West na West na West na West wa kukagua jeshini, wanakagua sehemu zote Tanzania, wanakagua sehemu mbalimbali, wamemaliza makaguzi yao nani Dar es Salaam. Wanahitaji kwenda Arusha, wanahitaji kwenda Morogoro, wanahitaji kwenda yani kambi za jeshi na sehemu mbalimbali wanahitaji kwenda kukagua kagua. Kesho ni mwisho, leo ni mwisho. Kwa hiyo kesho Polepole anarudishwa Kigamboni jeshini, anatolewa pale kwa Paul Makonda, kwa nani, jumba la Paul Makonda. Pale chuo cha Nyerere pale Kigamboni, mnajua chuo cha Nyerere kuna lile geti kubwa kwa nyuma yake. Ukiwa unaingia getini, mkono huu wa kulia ukiangalia hivi yaani ukiangalia tu, ukiangalia hivi kuna kipoli pale. Hakuna njia unaweza kupita pale, kuna kipoli. Na ukisema unataka kuingia kidogo hivi, pale panalindwa masaa 24. Watakwambia usiende huko, ni usalama wa taifa. Sio usalama wa taifa. Usalama wa taifa wanalinda pale kwa Paul Makonda. Lakini kwenye lile jumba pamejaa mateka. Mateka ndio wanaulia watu wa mateka, ni hivyo. Lile jumba la Paul Makonda lile, na ndiko alikowekwa Polepole pale. Habari ndio hiyo, asante.